Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, twende moja kwa moja, twende moja kwa moja ili kuweza kuona kile kitu ambacho kinaonekana kwenye dimba la Mkapa hapa. Ni kwamba leo bwana Mbwana Samatta na vijana wake bwana wapo kwenye mazoezi kwa ajili ya siku muhimu kabisa ya tarehe 8 ambapo timu Samatta na timu Kiba zitakutana hapa. Kutakuwepo na mtanange mkubwa hapa hiyo siku ya tarehe 8. Kama unavyoona Mbwana Samatta anafanya mazoezi ya kutosha kabisa, na wengi sana walimisi Samatta kwa muda mrefu sana, kwa sababu Samatta yupo kwenye klabu kubwa sana ya Aston Villa, klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Uingereza, na tunaona mambo mengi sana makubwa ambayo mchezaji Mbwana Samatta amekuwa akiyafanya tangia ajiunge kwenye klabu ya Aston Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji. Lakini hapa bwana, naona kuna comment, mwanadada anaitwa Winifrida anakuambia mimi niko Mwanza, Mwanzaniani hapa. Ninaona kwamba timu Kiba watakwenda kupigwa goli 8 kwa sababu muda mwingi sana hawafanyi mazoezi ya mpira bali wanasikiliza ngoma ya Sohoti ya Alikiba. Bwana huyu naye ameanza kuingiza utani hapa wakati anajua hii ni mechi bwana. Mambo ni moto sana na mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Lakini bwana, nipo na mchambuzi mwenzangu anaweza akatupia mawazo mawili matatu kuelekea timu hii ya King Kiba na timu Samatta. Bwana mzee, labda neno gani ambalo unaweza kutupia hapa kuelekea mtanange wa timu Kiba na timu Samatta?
E bana, neno kubwa ambalo mimi naweza kulitupia kwenye huu mtanange kati ya timu Kiba na timu Samatta. E bwana, kwanza hii ni michezo ambayo inahamasisha vijana mbalimbali ambao wapo wanatamani kufikia mafanikio kama Samatta. Lakini pia kwenye huu mtanange kuna vitu vingi sana ambavyo timu Kiba na timu Samatta waliweza kusema kwamba hizo fedha ambazo zinaweza zikapatikana kwamba wanaweza kaangalia ni sehemu gani wanaweza kachangia jamii. Kuna jamii mbalimbali ambazo zinahitaji michango mbalimbali. Kuna wagonjwa wako mahospitalini, pia kuna watoto yatima. Kwa hiyo ina maana kwa hiki kitu ambacho kinakwenda kufanyika hapa siku ya Jumamosi ni kitu ambacho kinakwenda kusaidia jamii ya watu ambao hawajiwezi pia. Kama ambao tumeona kuna baadhi ya wasanii mbalimbali wamekuwa wakichangia sehemu mbalimbali kwenye jamii ambayo inakuwa inawazunguka.
Bwana, kuelekea timu Kiba na timu Samatta, maoni wanazengwe wamelipuka huko mitandaoni, wanakuambia bwana timu Kiba wataenda kufungwa magoli mengi sana na timu Samatta kwa sababu timu Kiba muda mwingi sana hawafanyi mazoezi ya mpira, bali wanakuwa na muda mwingi sana kusikiliza ngoma za Alikiba. Wanasikiliza tu muziki wa Alikiba, wakati timu Samatta wanakuwa bize na mazoezi ya mpira, kwa sababu kiangalia Mbwana Samatta kazi yake ni kucheza mpira. Hii vipi mzee, kwamba wachezaji wa Alikiba muda mwingi wanasikiliza mpira kuliko kufanya mazoezi, kwamba kunakuwa kuna dalili kubwa sana kwamba kwenda kufungwa na timu Samatta?
Kwanza timu Kiba wanakutana na mchezaji ambao anachezea Ulaya. Kwa hiyo hata kwa wachezaji wake ambao anaenda kuwaweka pale uwanjani, yani kuwaingiza pale uwanjani waweze kucheza na timu Kiba, ni wachezaji ambao wana viwango ambao vinafanana na mchezaji mwenyewe anayechezea timu ya Aston Villa Mbwana Samatta pale Ulaya. Kwa hiyo kwa timu Kiba nadhani wajipange, kwa sababu utakuwa ni mtanange mkali sana wa kusisimua ambao utaweza kujizolea mashabiki wengi sana hapa kwenye uwanja wa Dimba la Taifa. Kwa hiyo timu Kiba wajiandae kisaikolojia na wafanye mazoezi kwa bidii ili kuweza kukabiliana na timu Samatta. Na tuliona kwamba juzi kati tuliona Alikiba akisema kwamba Samatta ile mechi ambayo ilipita alisema kwamba Samatta alimwandaa refa wake bwana, ndio maana aliweza kuikandamiza timu Kiba. Lakini kwa raundi hii timu Kiba niliona akikanusha vikali sana, anasema kwamba timu hii siwezi kukubaliana. Lakini niliona pia anasema kwamba Samatta akamwambia, akamjibu kwamba bwana, kama vipi tafuta refa wako ili achezeshe hii mechi, maana unaona kama mimi nikitafuta refa wangu inaonekana kama vile ananibeba. Kwa hiyo kwa hii mechi ambayo itakwenda kufanyika hapo Jumamosi, Itakuwa ni mtanange wa kufa mtu. Inawezekana hizi timu zikaingia uwanjani lakini zisifungane, zikatoka bila bila.
Yes.
Lakini pia tuliona kwamba kama unavyosema kwamba mashabiki wa timu Kiba wako busy sana kusikiliza ngoma za Alikiba.
Ngoma so hot.
Kwa hiyo nafikiri kwa yale matokeo ya mwanzo ambao nafikiri watakuwa wamejifunza kutokana na yale matokeo ya mwanzo ambayo waliweza kupigwa.
Kwa hiyo bwana, cha muhimu ni kwamba mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, ni kwamba hapo chini dondosha maoni yako kwamba maoni yako ni yapi kuelekea mtanange huu mkubwa kabisa wa timu Kiba na timu Samatta. Watu wanakuambia bwana, timu Kiba muda mwingi sana wanasikiliza ngoma za Alikiba so hot. Hawafanyi mazoezi ya mpira. Wakati huo timu Samatta muda mwingi sana wanakuwa busy na mazoezi ya mpira. Kwa hiyo je, kuna ukweli ndani yake? Drop comment hapo chini mambo ili yaweze kwenda sawa. Lakini pia kuna maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, fanya kubonyeza ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Yeah man. Lakini hapa bwana, naona kuna comment, mwanadada anaitwa Winifrida anakuambia mimi niko Mwanza, Mwanzaniani hapa. Ninaona kwamba timu Kiba watakwenda kupigwa goli 8 kwa sababu muda mwingi sana hawafanyi mazoezi ya mpira bali wanasikiliza ngoma ya Sohoti ya Alikiba. Bwana, huyu naye ameanza kuingiza utani hapa wakati anajua hii ni mechi bwana. Mambo ni moto sana na mambo ni mengi sana na muda ni mchache.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.